Yes, Bwana asifiwe watu wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ambayo ametupa siku ya leo ili tuweze kukumbushana tena machache katika somo letu ambalo tumekwisha kulianza, ambalo nilitambulisha kwenu lililobeba kichwa kinachosema Mungu atawafukuza adui zako mbele zako, tukiwa tumesimamia lile somo linaloongea habari za wale wa watu wenye ukoma wanne ambao Mungu aliingilia kati akawasaidia na hatimaye akawafukuza adui waliokuwa mbele yao, waliokuwa walimewatenga, waliokuwa wanazuia wasipate chakula. Kwa hiyo tukaona kwamba namna ambavyo Mungu aliingilia kati, namna ambavyo Mungu aliwasaidia wale wakoma, na Mungu akaweka kishindo kikubwa kwenye miguu ya wakoma, hata adui waliposikia wakoma, vishindo vya wakoma, wakahisi kana kwamba labda ni mfalme amekodi majeshi kwa ajili ya kuwaangamiza wale Waashuru. Lakini haikuwa hivyo, lakini ni kwa sababu tu Mungu aliamua kuwawekea wale wakoma vishindo vikubwa ili wale adui waweze kukimbia. Tukasema hata wewe Mungu anaweza kutumia vitu ulivyo navyo, kutumia hivyo ulivyo, kutumia hata sauti yako, kutumia vyovyote ambavyo anaweza kuamua kutumia. Tukasema uwe tayari kutumika na uwe tayari kuchukua hatua katika kile Mungu anachokueleza ili kufikia pale ambapo Mungu anatamani ufikie, lakini na wewe unatamani ufikie. Kwa hiyo sasa siku hii ya leo ninakuletea pointi nyingine ambayo itatusaidia kuendelea kujifunza namna ambavyo Mungu anaweza kuingilia kati na kufukuza adui zetu mbele zetu na hatimaye tukapata kile ambacho tunatamani kukipata na kile ambacho Mungu naye anatamani tungekipata kama watoto wake. Kwa leo nakuletea pointi hii kwamba pointi hii inasema ya kwamba amua kuwa upande wa Mungu mwenye nguvu za kukusaidia ili aweze kuwafukuza hao adui walioko mbele zako. Amua kusimama, amua kukaa, amua kuishi upande wa Mungu mwenye nguvu za kukusaidia ili kufukuza au adui zako. Watu wa Mungu, siku zote katika maisha ya kawaida hata tu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, ili uweze kusonga mbele, ni pale ambapo utakapokuwa umesimama upande wa watu waliofanikiwa, wa watu ambao wamepiga hatua, wa watu ambao wana nguvu aidha za kiushawishi, ushawishi wa kifedha, ushawishi wa namna yoyote ile tu. Kwa kawaida tu ukisimama upande wa hao watu mambo yako yanaweza yakafanikiwa. Ndivyo ilivyo hata katika mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ili uweze kufanikiwa kuondoa hao adui ambao kwa kweli wamekuwa wamekusumbua kwa muda mrefu, wamekuzuia kupiga hatua kwa muda mrefu sana. Sasa pale ambapo tunasema Mungu ataingilia kati kuwafukuza hawa adui zako ili uweze kufikia zile baraka ambazo Mungu amezikusudia kwako, ni pale ambapo utaamua kusimama upande wa huyu Mungu. Na ukisimama upande wa huyu Mungu, ndipo huyu Mungu sasa atakapochukua hatua za kuhakikisha anapigana na hao wanaokuzuia, anawapiga hao wanaokukwamisha, anawaondoa hao wanaokukwamisha. Kumbuka kwamba wewe kama wewe hautaweza kuwaondoa, na hata ukishughulika ukajitahidi ukafanya vyovyote unavyoweza kwa nguvu zako, kwa ujanja wako, hautaweza. Sasa ili uweze na ili wakimbie, sio wewe bali ni Mungu atakayekuwa upande wako ndiye atakayewakimbiza. Sikiliza, hautaweza kuwafukuza wachawi, Hautaweza kuwaondoa kabisa, wewe hautaweza kwa akili zako, ila itawezekana tu kuondoka mbele zako hao wachawi, hao waganga, hao walozi, hao wote wanaozuia usipige hatua, pale ambapo Mungu atakuwa upande wako na wewe utakuwa upande wa Mungu, ndipo Mungu atakapoingilia kati yeye kama yeye kuhakikisha kwamba hao wanaokuzuia wanaondoka. Ukiangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya sita, mstari wa 18 na ule wa 19. Yeah, mstari wa 18 na 19. Kumbukumbu la Torati haya, Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 18 na ile ya 19, neno la Mungu linasema hivi, limeandikwa hivi mahali pale, nasema, nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowapia baba zako. Mstari wa 19 unasema ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako kama alivyosema Bwana. Kwa hiyo anasema ili uweze kufanikiwa na ili uweze kuona kwamba Mungu anaingilia kati, anawafukuza adui zako walioko mbele yako, ni pale utakapokaa upande wa Mungu. Okay, unaweza ukajiuliza sasa, kukaa upande wa Mungu ni kwa namna gani? Ninakaaje upande wa Mungu? Kukaa upande wa Mungu ni kama hivi ambavyo tumesoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, anasema nawe fanya yaliyo mema. Nawe fanya yaliyo nini? Fanya yaliyo mema. Anasema fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana. Kwa hiyo kumbe, njia itakayokufanya wewe uonekane umekaa upande wa Mungu, uwe umekaa upande wa Mungu mwenye nguvu, ili Mungu mwenye nguvu aweze kuingilia kati kwenye vita yako na aweze kuwasukuma au adui waweze kuondoka mbele yako, ni pale utakapokuwa unafanya yaliyo sawa na yaliyo mema machoni pa Bwana na machoni pa hao waliokuzunguka. Sikiliza, njia itakayokusaidia kukaa upande wa Mungu au mtu aliyekaa upande wa Mungu ambaye Mungu yuko tayari kuingilia kati kwenye vita yake, kuingilia kati kwenye shida yake, kuingilia kati kwenye adui zake, na hao adui wakakimbia, wakaondolewa na Mungu, ni yule ambaye amesimama upande wa Mungu kwa kutenda mema. Yule anayetenda yale yaliyo mema. Yaliyo mema ni yapi? Ni yale yanayompendeza Mungu. Yale yanayompendeza Mungu ndiyo yanayokufanya wewe uonekane ya kwamba uko upande wa Mungu. Kwa hiyo nakukumbusha tena kwamba ili Mungu aweze kuingilia kati kwenye vita yako, kaa upande wa Mungu kwa kutenda mambo yaliyo sawa na yaliyo mema. Ndipo anasema ya kwamba ukitenda hayo yaliyo sawa na yaliyo mema mbele za Bwana, ndipo Mungu atakapotimiza ahadi yake ya kuwasukumia nje, ya kuwasukumia mbali, ya kuwaondoa hao adui zako, kwa kuwa hicho ndicho alichokiahidi Mungu kwamba wote wanaokaa upande wake yeye anashughulika na adui zake. Yaani wewe ukikaa upande wa Mungu hautashughulika wewe na adui zako, hautashughulika wewe na hao wanaokutesa, hautashughulika wewe na hao wanaokuzuia, bali Mungu ndiye atakayekuwa anashughulika nao. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunasema ukitaka kuiuza kesi yako ianze kushughulikiwa na Mungu, wewe hauna haja ya kwanza kupambana na mshtaki wako. Wewe ng'ang'ana na Mungu ili Mungu yeye aweze kuingilia kwenye hiyo kesi yako na kupambana na huyo ambaye ana kesi na wewe. Sijui unanielewa nachosema? Kwa hiyo hachana sasa, kama kuna mahali ambapo unaona hapajakaa sawa, kama kuna mahali ambapo unaona mambo hayaendi vizuri, kuna wakati mwingine tunahangaika kutafuta ni nani anayetuloga.
Tunahangaika kutafuta ni nani anayetuzuia, tunahangaika kuuliza. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wengine wanapigiwa ramli, wengine wanatolewa unabii wa kijinga kijinga kwamba oh, kuna jirani yako sijui kuna nani kuna nini, wanakutesa wanakuumiza. Okay, hebu jiulize, ukishajua ya kwamba ni fulani anakuloga, ukishajua ya kwamba ni fulani anakukwamisha, halafu huyo ambaye anakukwamisha ana nguvu kukuzidi wewe, ana uwezo kukuzidi wewe, kinachofuata ni nini? Na hauna cha kumfanya, unaendelea kukaa kwenye matatizo, unaendelea kukaa kwenye maumivu makubwa. Sikiliza nikuambie siku ya leo, ili uweze kushinda hiyo vita uliyo nayo, ili uweze kushinda hizo tabu unazopitia au maadui walioko mbele yako, wewe kaa upande wa Mungu mwenye nguvu. Wewe fanya yaliyo mema, achana na kutafuta mchawi ni nani. Wewe tafuta yeye mwenye nguvu anayeweza kukusaidia. Huyo ndiye ng'ang'ana naye kumtafuta usiku na mchana. Muombe usiku na mchana huyo, ili aweze kuingilia kati na kukusaidia kwenye hiyo vita yako. Achana na kupambana na watu, achana na kutafuta ni nani anayenisukuma, ni nani anayenizuia, ni nani anafanya nini, kwa sababu hata ukimjua huyo mchawi, okay, yawezekana umetafuta, umejua ni nani anayekuroga, umemfanyaje? Kama sio kwamba umeongeza uhasama na uadui tu na huyo mtu, lakini hauna chochote ulichomfanya. Kumbe endelea kung'ang'ana na Mungu, using'ang'ane na watu. Kwa sababu uking'ang'ana na watu hawatakusaidia wala hawatakutoa kwenye hiyo shida, lakini Mungu anao uwezo wa kukutoa kwenye hiyo shida. Okay, nisikilize, using'ang'ane na watu, ng'ang'ana na anayeweza kuzungumza na hao watu. Yes, hebu nielewe hili kwamba using'ang'ane na anayekuroga, wewe ng'ang'ana na anayeweza kuondoa huo uchawi. Using'ang'ane na anayekuzuia, ng'ang'ana na anayeweza kukufanya usonge mbele. Using'ang'ane na anayekukwamisha ukaanza, kwa nini unanikwamisha, sijui kalikwenda kalirudi. Ng'ang'ana na anayeweza kukupa hatua nyingine ya mafanikio zaidi. Huyo ndiye ng'ang'ana naye. Sikiliza, ili Mungu aweze kuwafukuza hao adui zako, kaa upande wake mwenye nguvu. Kaa upande wa huyu Mungu aliye na nguvu. Unakaaje? Nimesema kwa kutenda yaliyo mema. Biblia inasema ukitenda yaliyo mema, ukifanya yaliyo sawa machoni pa Bwana, ukifanya yaliyo sawa machoni pa Mungu, Mungu yeye moja kwa moja ataingilia kati kupambana na hao adui zako, na hatimaye wewe utashinda, utafikia pale ambapo Mungu amekusudia. Biblia inasema, na kurudia tena kuangalia mahali hapa katika kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati 6 ile 18 na ile 19, narudia tena nasema kwamba nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana ili upate kufanikiwa. Ili ufanye nini? Ili upate kufanikiwa. Anasema nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowapia baba zako. Ya 19 anasema ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako kama alivyosema. Fanya yaliyo mema. Kama unataka kubarikiwa, kama unataka kuinuliwa, kama unataka Mungu aingilie kati kwenye hiyo vita yako, usipambane na watu, usigombane na watu, usiwachukie watu, eh? Usinene vibaya juu ya watu. Wewe ng'ang'ana na Mungu ambaye yeye ndiye anayeweza kukubariki, yeye ndiye anayeweza kukuinua, yeye ndiye anayeweza kukufanikisha. Huyo ndiye ng'ang'ana naye, kaa upande wake huyo mwenye nguvu, ili Mungu aweze kuwasukuma au adui zako wanaokusumbua. Mungu wa mbinguni aendelee kukusaidia, aendelee kukupa ufahamu wa kuachana kung'ang'ana na wanaopambana na wewe. Wewe pambana kung'ang'ana na Mungu anayeweza kupambana nao, anayeweza kuwaondoa, anayeweza kukuepusha kwenye hayo, ndiye ung'ang'ane naye, kwa sababu yeye ndiye anayeweza. Mungu akubariki sana na nakutakia baraka za Bwana. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwenye uweza na mwenye nguvu, msaidie mtumishi wako huyu kumpa hatua ya kusonga mbele mahali alipokwama, ili aweze kukuona wewe na aweze kuziona nguvu zako pale atakapoamua kukaa upande wako na kukutegemea wewe na kukuangalia wewe na kuacha kung'ang'ana na hao wanaoishi wanamkwamisha, akaanza kupambana kukutafuta wewe, Akaweka juhudi kung'ang'ana kwako Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yako. Mungu nakusihi, kaingilie kati, ukamsaidie mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Walioko kwenye masomo na mahali pengine popote, kwenye biashara ndogo ndogo na kubwa, mahali popote, kwenye makampuni, Mungu simama pamoja nao. Wako adui ambao wanawazuia, wako adui ambao wanawakwamisha, wengine wanawajua kwa majina yao, wengine wanawajua kwa kuwaona kwa macho kabisa, wanawafahamu, lakini hawana la kuwafanya. Mungu ingilia kati, ukawasaidia watoto wako hao watakapohitaji msaada wako, watakapoamua kusimama kwako na kuomba msaada wako, ukawasaidie watoto wako hao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wabariki na uwawezeshe na uwatie nguvu tangu sasa na hata milele. Amen. Barikiwe sana na Bwana. Nikuombe uendelee kusubscribe, usiache kucomment, usiache kumtumia na mwenzako kushare ili aweze kupata ujumbe huu, na utakuwa umehubiri pamoja nami. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa tangu sasa na hata milele. Amen.